TBC Mwanza.
Uongozi wa wilaya Geita umewataka wajane wanaoishi katika kata ya Kalangalala mtaa wa Sofia Town kuomba upya kuishi katika nyumba walizojengewa kwa msaada wa kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita baada ya kushindwa kesi mwaka 2004. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie wakati wa mahojiano yake na mwandishi wa TBC mkoani Geita Nazareth Ndekia ambaye anatuarifu zaidi.
Kaya 18 wamejengewa nyumba na kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGM katika eneo la Buharahara nje kidogo ya mji wa Geita. Kati ya hawa 18, kaya tatu zilikataa kuhamia huko na badala yake walihitaji fedha taslimu badala ya makazi mapya tangia mwaka 2007 mpaka leo. Wajane hawa waliofiwa na waume zao wakawa na haya ya kusema.
Kwenda kukuta yule mwenye nyumba aliyeniandikisha amepiga picha mwenyewe, ameweka saini mwenyewe, na sikumtuma wala si hatukuwasiliana kusema utaniwekea saini au utanipigia picha. Nyumba iko, lakini picha ni ya mwingine, saini ya mwingine, jina ndiyo langu. Kwa hiyo siwezi kuingilia picha ya mtu na saini ya mtu.
Huko hakuna msimamo. Nyumba zenyewe ziko, lakini hazina hela, hazina nini, au waliokwenda wengine wamekufa. Kwa nini nyie serikali hamchunguzi wao wanaokufa wanadidimia na njaa? Toa kwenye mashamba yangu wakanileta hapa kwenye mahakama hii, nitafia hapa hapa, siondoki. Serikali nipe haki yangu, hapana kula haki yangu, sitaki, sitaki kabisa.
Marehemu wangu kama ni marehemu wangu, mume wangu yeye alikataa nyumba, akasema mimi nataka hela, nipewe hela yangu, waliovuruga mali zangu nijenge mimi mwenyewe, ninunue uwanja nijenge mimi mwenyewe. Lakini serikali kama serikali ilikaa kimya mpaka mume wangu mauti yamemkuta.
Na ndio alikuwa baba yangu, mume wangu, na ndio alikuwa baba jamani. Wenyewe ndio watajua kunipeleka, lakini hamisha pale, nipeleke kwenye mti jamani.
Kwa upande wake, afisa mtendaji wa kata ya Kalangalala akaongea kiini cha hawa wajane waliopo katika kata yake.
Yule mama alisema kwamba yeye pale hatoki, kama kufia atafia pale mpaka alipo fidia. Lakini bado mkurugenzi aleta watu wa maendeleo ya jamii kuja kwenye kikao, waliwatukana kwamba sisi hatuwezi kuhama hapo, labda mje mtuue.
Mkuu wa wilaya Geita Manzie Mangochie anaelezea chanzo cha wakazi hawa.
Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini wakati ule, Mheshimiwa Ngeleja, ambaye aliomba GGM wasaidie wananchi wale kuwatafutia makazi na kwamba serikali ingeweza kusaidia kuwapatia makazi. Naona baba, na GGM akakubali kwamba sawa watasaidia, lakini sio kama fidia, ila on humanitarian ground, kwa misingi ya kibinadamu.
Na hapa akawa na ushauri
kwamba yule mke wa Abdalla Abedi bado ana shida na angependa kusaidiwa, na kwa sababu hawa wamekataa kwenda kule, hata pale maafisa maendeleo jamii wa halmashauri ya mji waliokwenda kuwatafadhalisha, kuwapa elimu ya kwamba bwana mwingine kwenye makazi wanang'ania kwamba wao wanasubiri kulipa fidia, hilo jambo ni tatizo. Ni vizuri sasa basi yule mke wa Abdalla Abedi aone njia sahihi ya kuona uongozi wa kata, awaombe ili tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kumsaidia ili aweze kupewa mojawapo ya nyumba akaishi, kama yuko tayari kwenda kuishi kule.
Julai 9 mwaka 2007, Mahakama Kuu ya Mwanza ilitoa amri kuwa kaya hizo zilitakiwa kuhama baada ya wananchi hao kushindwa kesi iliyoanza kusikilizwa Desemba 5 mwaka 2004 na mwaka 2009 walifanyiwa tathmini na kulipwa fidia zao. Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.
Na mtazamaji, kutoka Geita tuelekee sasa nyanda za juu kusini huko mkoani Mbeya. Kiongozi